Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa nguvu kabisa ambayo napewa na PMBet, ambapo hivi sasa imebaki kama wiki moja tu kupitia promotion yake kubwa kabisa ya Super Royal Sports, ambapo Toyota IST inakwenda kutolewa ndani ya wiki moja zimebaki. Endelea kujichanga ama endelea kupigania nafasi hiyo kama tayari ushafanya hivyo, kuweza kubaki katika ile leaderboard ambapo kuanzia mikeka yako ambapo itakuwa kitiki, basi unapata zawadi ya ule mkeka. Lakini pia mbali na hapo utaendelea kupata pesa ya ziada ama fedha ya ziada ambayo wanapewa washindi ambao wapo katika ile leaderboard. Na kikubwa zaidi, hivi sasa michuano ya Euro ikiendelea kule barani Ulaya pamoja na ligi zingine. Kikubwa zaidi tembelea katika www.pmbet.co.tz. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgeni wake Mheshimiwa Filipe Nyusi, rais huyu wa Msumbiji, wakiwa hapa katika maonyesho haya wakiendelea kukagua mabanda haya. Tunakuletea mtazamaji wa PMTV moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Ni maonyesho ya 48, bidhaa mbalimbali, na mwaka huu kama ilivyoelezwa kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, maonyesho haya yamekuwa yenye mafanikio zaidi, nchi mbalimbali pia zikija hapa kuonyesha biashara, yani mataifa mengi yameweza kushiriki katika maonyesho haya.
Rangi kuonyesha kiwango cha tahadhari kinachoweza kuchukuliwa. Sehemu ambapo kuna rangi nyeupe kunakuwa hakuna tahadhari za kuchukuliwa, lakini kwenye rangi ya njano ni angalizo, rangi ya orange ni tahadhari na rangi ya nyekundu ni tahadhari kubwa kulingana na aina ya janga ambalo limefanyia uchambuzi. Kuna janga la upepo mkali, kuna janga la mafuriko, kuna mvua kubwa pamoja na mawimbi makubwa, na haya yanakuwa yanaonyeshwa katika yale maeneo ambayo yanaweza yakapata hayo madhara kwa rangi. Na baada ya kuwa tumeonyesha haya maeneo, tunakuja tunatoa maelekezo kulingana na aina ya tahadhari iliyotolewa. Kwenye tahadhari kubwa tunatoa ushauri wa kuhamisha watu katika maeneo ambayo ni hatarishi, na kuna sehemu ambazo ni uwezekano nchini tunatoa ushauri wa kuendelea kufuatilia endapo kuna mabadiliko yanaweza kutokea.
Kwenye AU kiko Ethiopia na tuna kituo kama hiki kiko Kenya kwa ajili ya nchi za Horn Africa. Kwa hiyo sasa mifumo yetu, wenzetu wa Italia wameshatupa hiyo training. Kwa hiyo taarifa hizi sasa zina uwezo kwenda kwenye nchi hizo zote. Kwa hiyo tulichokiomba walipofika, yeah, Ethiopia ni kubwa kidogo kulisha hivi. Ni kidogo sana lakini na information kubwa, ila kwa sababu kile kime tend kuchukua taarifa za Afrika nzima. Sasa tunachokifanya sasa hivi baada ya kuja kukizindua, tumekubaliana na serikali ya Italy, sisi sasa tuwe ni focal point, tuweze kusaidia hizo nchi nyingine zote za Afrika, tuunganishe taarifa kwa pamoja, kusudi sasa kama hii anayosema Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, tuweze kujua taarifa za kwao na tuwahabarishe kwamba huenda tutakuwa na jambo hili mahali hapa, hivyo hivyo na nchi nyingine zinazotuzunguka. Kwa hiyo kwa kweli nadhani tuna kazi, tuliwaomba tupate fursa ya kuwafundisha wenzetu kwenye nchi za SADC ama kuwasiliana, ndio.